Ni aje? Najua uko muturibu kabisa kokote ambako umetulia na umenitegea lako sikio ukinisikiliza Mswahili leo kunani uko kwenye mitandao ya kijamii. Sasa bwana, kinachoendelea huko Instagram, Facebook pamoja na Twitter ni shangwe kidogo kwa mwanadada Hamisa Mobetto. Tunafahamu kwamba huyu mwanadada alikuwa ni mwanamitindo, tukamwona akawa video vixen, lakini sasa hivi Hamisa Mobetto bwana ameamua kujikita kwenye huu muziki wa singeli, huu muziki wa nyumbani kabisa, tunaweza tukauita muziki wa Bongo Flava. Sasa Hamisa Mobetto bwana, baada ya kuingia kwenye hizi mbinge za muziki, Mungu alimbless na akaweza kutoa kitu kinaitwa DX, kinaitwa Ex Wangu. Hii ni moja ya ngoma ambayo ameifanya na kijana anaitwa Seneta Kilaka. So hii ngoma bwana imeenda viral sana na imeweza kumpa matokeo makubwa sana Hamisa Mobetto, kwa sababu tukiachana na zile chatting ambazo Hamisa alikuwa anatupostia akiwa anachati na kaka yetu Rose the Boss kutokea kule LA. Sasa tukaona baada ya kutoa Ex Wangu, safari za Nigeria pia zikahusika, na kule alipofika Nigeria alikutana na kina Peter wa P Square, na kuna mbingi ambazo zitakuwa zinaendelea, kwa sababu hauwezi kukutana na msanii mkubwa kama yule alafu kisitokee kitu chochote. Sasa juzi kati tu hapa dada yetu Hamisa Mobetto bwana akatusurprise kwamba ameweza kutoa ngoma nyingine na kijana ambaye anafahamika kwa jina la Daddy First. So ni ngoma ambayo Hamisa ameweza kushirikishwa na huyu msanii anayefahamika kwa jina la Daddy First kutokea nje ya mipaka ya Tanzania. Sasa kitu ambacho nilikuwa nataka nikujuze bwana, ngoma ya Hamisa Mobetto ambayo inafahamika kwa jina la Ex Wangu ni kati ya ngoma ambayo imeenda viral sana. Hii ngoma mpaka hivi sasa ukitembelea YouTube uko ina viewers ama ina watazamaji milioni 2. Sasa Hamisa Mobetto bwana ameweza kutupostia leo kwenye ukurasa wake wa Instagram, na aliposti kwanza kipande cha hiyo ngoma. Pili akakisindikiza hicho kipande na caption nzito kidogo, caption ambayo imebeba uzito ndani yake. Hamisa aliandika hivi: jamani, this kid of love, afu akaweka vimoji kama vya mtu amenyosha mikono juu, yani amesaliti amri. Alafu akaandika asanteni sana jamani, akaweka kiimoji cha kopa na kiimoji cha kushukuru. Akaendelea na kuandika Hamisa akaandika hivi: tumefanikiwa kuwa na views milioni 2 YouTube ndani ya wiki 2 tu, bila kusahau trending bado ni namba 2 pia. Kwangu ni kitu kikubwa, asante sana kwa kunisapoti mimi pamoja na Seneta Kilaka, kamtagi pale, afu akaweka hashtag singeli to the world wide. Sasa Hamisa Mobetto bwana anasema kwamba yeye anataka kuipeleka singeli worldwide huko sasa kwenye mipaka ya nje ya Tanzania, kwa sababu anaona kama wasanii wa singeli wanateatea hivi. Kwa hiyo Hamisa bwana anataka kuutembelea huu upepo na hii fursa, kwamba kwa sababu ngoma yake mpaka sasa hivi bado ina watazamaji wengi, kwa sababu watazamaji milioni 2 sio kitu cha kimchezo mchezo, lakini pia ngoma yake hiyo hiyo bado imekamatia namba 2 trending. Just imagine mwanangu, mpaka leo ngoma ina wiki 2, lakini Hamisa ameshikilia hiyo hiyo namba 2, yani hataki kushuka, na kuna wasanii tayari wameshatoa ngoma zao hazijafika hata namba 3 trending, lakini Hamisa anaonekana kwamba Ex Wangu imeweza kufanya vizuri na Watanzania pia wameweza kumpokea vizuri, kwa sababu kupata views wengi kama hawa ndani ya wiki 2 sio kitu cha mchezo mchezo, kwa hiyo sio kitu cha kimasiara masiara. Kwa hiyo Hamisa bwana leo ameweza kutujuza kupitia ukurasa wake wa Instagram kitu ambacho kinachoendelea huko YouTube kuhusiana na ngoma yake. Kwa sasa hivi bwana, ngoma hii ina viewers ama ina watazamaji milioni 2, lakini bado ngoma hiyo hiyo imeshikilia namba 2 trending huko huko YouTube. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinamfanya Hamisa Mobetto aone kwamba yes, kumbe Watanzania wameelewa kile ambacho mimi nafanya. Kwa hiyo kinampa moyo na kuzidi kufanya vitu vingine vikubwa ambavyo sisi tunatarajia kuviona kwa Hamisa Mobetto. Sasa which the next baada ya Ex Wangu, I don't know Hamisa atakuja na kibao gani kikali cha kuweza kuifunika hii ngoma ama kuipita hii ngoma ya Ex Wangu. Kwa hiyo tukae tu mkao wa kula, lolote linaweza likatokea saa yoyote, time yoyote. Alafu Hamisa naye akatujuza kwamba jamani, baada ya Ex Wangu hiki ndo nimeweza kuwaletea. Kwa hiyo tutulie tu, ila wewe msikizi wangu ambaye ulikuwa unanisikiliza, unalipi la kuniambia kuhusiana na ngoma ya Hamisa Mobetto kufikisha viewers ama watazamaji milioni 2 na baada ya kuendelea kushikilia nambari 2 trending, kwa sababu Kulikuwa kuna hizi issue ambazo watu wanasema kwamba za kununua viewers kibongobongo. Sasa hatuelewi ni kweli hii 2 milioni ya Hamisa ni ya halali ama tayari watu washachezesha maroboti? Kwa hiyo I don't know, drop your comment kule YouTube kuhusiana na hii issue ya Hamisa Mobetto kufikisha watazamaji milioni 2 ndani ya wiki 2 toka ameweza kuitoa ngoma yake. Sasa usisahau tu kusubscribe kule YouTube, usisahau kushare, kucomment na kulike pia. Lakini kama unataka kujua habari zote ndani ya mipaka na nje ya mipaka ya Tanzania, fanya kama unatufollow kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii kuanzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Ukokote tunapatikana tu kwa jina moja la Bona TV. Ukiingia Instagram ukisearch Bona TV pale inakuja, unatufollow, unakuwa unapata zile updates zote mwanangu kutokea ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Hii ilikuwa ni Bona Story, chimbo ambalo huwa tunajuzanaga yale mastori mengi sana na mastori kibao ambayo yanakuwa yana make headline kwenye mitandao ya kijamii, lakini hususan mpaka kitaani, story ambazo zinazo trend. Na sasa hivi bwana, mimi naogopa kuchoma moto. Wanadada sasa hivi wamekuwa wanatukatili sana kina dada. On the MC I'm got the name Vida Mswazi, Vida Mswahili. Kule Instagram julikana kama Vida Mswahili, ukifanya kunifollow inakuwa VAD zaidi. Bwana, niite mzee wa kutembea na fire extinguisher hapa, ndo mimi.